Kurudisha mahusiano ya kiroho yaliyopotea. Mahusiano yaliyopotea kati ya wanadamu na roho ni ya muhimu sana, na kwa sababu ya kupotea kwa mahusiano ya roho kumetokea maafa mengi sana, kumetokea mateso makubwa makubwa kupita kawaida, kumetokea ongezeko la umaskini mkubwa, kumetokea aina ya maisha ya kutegemea. Yaani tunaishi kwa kutegemea, na mwisho wa siku hata wasomi husoma wakifikiria kutegemea, hawasomi wakifikiria kufanya jambo kubwa duniani. Yaani hasomi kwa kufikiria kwamba nataka elimu inisaidie kufanya jambo kubwa duniani, bali anasoma kuwa chini ya watu. Yaani anasoma ili awe chini ya mtu fulani, hasomi awe mtu fulani, anasoma awe chini ya mtu fulani. Lakini nikujulishe leo, wewe ni yule mtu fulani ambaye Mungu alimtambua duniani, na kwa kujua ni kwamba wewe ni mtu wa muhimu na hakuna mtu aliye sehemu ya umuhimu wako isipokuwa unaishi nje ya umuhimu wako kwa sababu ya kutokujua nguvu ya mahusiano yako wewe na Roho. Roho, amen. Sawa sana na kila kitabu, roho iliumbwa kwa uwezo mkubwa. Roho ina uwezo mkubwa kufanya chochote, kufanya lolote, kufika popote, kwa kila kitu, mpaka ndani ya jiwe roho inapenya. Roho ina nguvu kubeba jiwe lenye kilo zisizohesabika. Roho ina nguvu kuhamisha chochote. Roho, amen, amen. Roho, kwa sababu ndivyo ilivyoumbwa. Sasa wakati Mungu anaiumba roho, hakuipa utashi. Si unajua utashi? Hakuipa kujiamlia yenyewe. Roho inatekeleza maamuzi yaliyoamliwa kwa maelekezo ya mwingine, na mwingine yupi? Mwenye nguvu ya kuelekeza. Kwa mfano, Mungu aliumba kiumbe kimoja tu kwa mfano wake ambacho ni mwanadamu. Mwanadamu ana uwezo wa kuielekeza roho. Pewe sifa Yesu. Mwanadamu ana uwezo wa kuelekeza nini? Roho. Mwanadamu ana uwezo wa kuitumia roho. Kama nilivyokuambia, roho inajua kila, roho inafika popote, roho inafanya chochote kile. Sasa sababu za kuwa katika mateso na kuto kufika mbali na kuto kushinda baadhi ya mambo ni kwa sababu hatuwezi kutumia roho. Tumejitenga na roho, tumepoteza mahusiano yetu na nini? Na roho. Wasomi wanasema miaka 400 ya ukimya. Kuna miaka 400 iliyopita ikiwa Mungu hasemi duniani kwa manabii. Bila shaka labda kuna watu walisema nao ila haikuandikwa. Vipo vitabu vinavyoonyesha kuwa Mungu alisema hiyo miaka 400, ambavyo ni vitabu vya Makabayo, sitavielezea zaidi. Sasa mahusiano yakapotea. Yesu alipokuja akarejesha mahusiano nini? Ya roho na mtu kwa kufunua kazi za roho. Wapo wanaonisikia? Kwa kuzifunua nini? Kazi za roho, akarudisha mahusiano ya roho. Aliporudisha akaanza kufunua umuhimu wa mtu kuwa na roho. Amen, amen. Akaanza kufunua umuhimu, akiwafundisha kwa kuwa alifahamu wanadamu ni wa namna gani na uwezo wao ni upi, aliendelea kuwafunulia. Siku moja Yesu akiwa amekaa na wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi wake, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Mungu wa mbinguni ameona vema kuwapa ninyi ufalme. Maneno hayo kwao yalikuwa kama hadithi. Siku moja wanatembea wao na Yesu. Yesu akaona njaa, akapanda juu ya mtini. Alipoona mti wa mtini, akapanda juu yake atafute matunda ya mtini, akayakosa. Akauamuru mti ule pale ukauke, kwa kuwa hauna matini wakati unaopaswa kuwa na matini. Ule mti walipotoka wakaelekea huko walipokwenda, jioni wanarudi wakauona mti ule umenyauka. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu ya kwamba hakika mambo haya ni ya ajabu, mtini huo ulioamuru nyauke umenyauka. Yesu akamwambia, mkiamini mnaweza mkafanya mambo makubwa hata kuliko ya mtini huu. Mwaweza mkaambia mlima huu ng'oka, nao mlima huo utawatii. Amen, amen. Mlima huo utawatii.
Yesu sehemu nyingine akamwambia pia, mkiwa na imani hata kiasi kidogo, mnaweza mkaambia mti huu wa mforosai ng'oka na ukatoshwa baharini, mti huu utawatii na kutoka baharini. Maneno haya watumishi wa Mungu wamekuwa wakiyageuza. Milima aliyosema Yesu sio milima kama hii Bwana. Yesu alisema milima majaribu. Alimaanisha Yesu majaribu, hakumaanisha milima hii. Watu kwa kuwa imani ilishindwa kuhamisha mlima, ikawapasa wajaribu kutengeneza mbinu kidogo kubadilisha yaliyosikiwa. Kumbuka, yaliyosikiwa ni ya kwetu, ambayo kusikia Biblia inasema ni ya Mungu mwenyewe. Someni maandiko. Kwa mambo mliyosikia ni ya kwenu na yako hivyo hivyo, lakini yale ambayo hamkuyasikia ni ya Mungu mwenyewe. Sasa yale unatafsiri wewe kuyasikia, amina, yale unatafsiri wewe hukuyasikia, isipokuwa umeabuni kwa kuyadhanisha sawasawa na kuona kwamba hili haliwezekani, yaani kupunguza viwango vya Mungu, hili haliwezekani. Na huo ndio ule uvivu ama udhaifu wa roho iliyo ndani yako, kuona kwamba kuna mambo hayawezekani, maana unayatazama kibinadamu, unayatazama kupitia uwezo wa akili, kama ilivyokuwa wakati wa Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akasema, yawezekanaje mambo hayo? Akili inakataa. Amen, amen. Akili inakataa. Haiwezekani mwanadamu kutembea juu ya maji huku amesahau kwamba huu binadamu ni mwili ama ni vazi la utu wetu wa ndani. Kwa vazi la utu wetu wa ndani sio kwamba ndio nguvu ya kuishi sisi katika vazi hilo. Yesu anamwambia Shetani, mtu haishi kwa mkate peke yake, bali anaweza kuishi kwa uwezo wa Roho, yani kwa kila neno litokalo kwa Mungu ambao ni uwezo wa Roho. So wakati mwingine naweza nikawoko, naweza nikatembea katika Roho. Petro akaona haiwezekani. Akamwambia, sikiliza, kama kweli ni wewe, niruhusu mimi nikufuate. Ukiniamini nifuate. Sio nakuwezesha, sikuwezeshi. Watu wengine sio wako vipi, mnapunguza uwezo mlionao, mmejifanya maskini, mmekubali kuwa wagonjwa, mmekubali kuwa dhaifu kwa kuto kujua nguvu mlionao ndani yenu, kwa kuto kujua mahusiano ya roho na ninyi kwamba ni makubwa, tena mna uwezo kusababisha chochote kutokea, ama kizuri kwa roho yako nzuri, ama kibaya ukiwa na roho mbaya. Yesu hakumuongezea nguvu Petro, hilo ulielewe. Najua kwa sababu ya udhaifu wa imani, sema wewe alimuongezea nguvu Bwana. Nisikilize na kufundisha mtu wa Mungu, kwa sababu nje na kusoma maandiko, nje na degree nilionayo ya theology, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ananisemesha, ninaelewa kuliko hata hiyo unaonisikia wewe. Amen. Yesu hakumwezesha, alimwambia ukiamini nifuate. Petro akaona imani kwa shauku, akaanza kumfuata. Alipomfuata kuna vitu alivitenga ndani yake, ndio maana aliweza. Alitenga nini? Akili yake ikafocus kumwangalia Yesu, akajali, ngoja nione kama inawezekana. Sasa muda huo anafanya hivyo, roho yake ikainuka, ikamwezesha kutembea juu ya maji kwa sababu ya kuambukizwa kuona, yaani akapata ile maambukizo ya kiroho. Kuna mtumishi mmoja ana huduma inaitwa Spirit Embassy. Amen, amen. Robert Angel. Sasa akapata maambukizo nini? Wa roho. Akaanza kutembea juu ya maji. Akatembea. Akaona inawezekana. Lakini wakati akiendelea kutembea, kwa kuwa ameona inawezekana, ikabidi aanze kutafakari imewezekanaje. Amen. Alipoanza kutafakari imewezekana wezekanaje, sasa anaangalia mbele, mawimbi yanakuja. Anaangalia upande unao kuna boti iko mbali, ila Yesu amemkaribia. Ona hili jambo ni utani, haiwezekani. Akili ikagoma. Akili, roho haijagoma, maana roho inaweza. Akili ikafanya, akili ikakataa kwamba haliwezekani. Akili ilipokataa, roho ikashindwa, kwa sababu roho inaongozwa, roho inasubiri maelekezo kufanya kazi. Roho ikaacha kufanya kazi, maana akili imekataa. Na roho haiwezi kuwa na utashi wake ikuokoe endapo wewe utajiokoa. Roho inakuacha, kama kufa unakufa, kama kuishi unaishi. Roho ilivyoacha, sababu amekataa kuitumia, roho ikamwacha, akaanza kuzama. Bwana anazama, Yesu akapiga matambo haraka haraka, pa pa pa, akamdaka.
Alipomdaka akamuinua tena, twende, wakatembea. Wewe uwezaje na usizame? Mimi tangu natoka kule mpaka sasa hivi sijaja kimwili, yani bado sijaruhusu mwili kufanya kazi, nipo rohoni. Amen, amen. Lakini mbona na mwili akamgusagusa? Hata kama na mwili, lakini muda huu niko kwenye side ya kiroho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.